Nipo na captain wa Mbezi Beach Spurs, Adam. Adam, uko vizuri?
Niko poa, vipi?
Shwari?
Fresh.
Kipi ambacho mnakitengeneza katika uwanja wa mazoezi?
Kocha wetu ametuandalia programs nyingi sana sasa hivi. Mazoezi yamekuwa ni mengi sana. As you know, game ni moja. So tunajiandaa kwa ajili ya game, kwa mambo ni mengi sana tunayofanya sasa hivi. Yeah.
Mnaelekea katika mchezo wa playoff, ni mchezo wa knockout. Mpinzani wenu mmemuona Kurasini Heat. Pengine kutokana na aina ya mpinzani wenu, namna ambavyo anacheza, ni kipi ambacho mnakitengeneza kuhakikisha kwamba mnakuwa bora zaidi ya mpinzani wenu?
Kuangalia na historia ya mpinzani wetu, yeye yupo kwenye ligi muda mrefu. Alafu sisi ndo kwanza msimu wetu wa kwanza. So kutokana na game ambayo tulicheza last time tumejifunza na makosa na tutaangalia wapi tutarekebisha. Na nahisi this time itakuwa ni game nzuri kuliko the last time tuliocheza nao.
Nataka kufahamu ni mchezo wa mwisho mlipoteza by the way katika hatua ya mzunguko. Ni kipi ambacho mwalimu anakifanyia kazi zaidi ili kufikia yale makosa ambayo yalionekana katika mchezo uliomalizika?
Kama nilivyosema mara ya kwanza, hapa uwanjani ni stage, niseme tunarudi moja, hapa ndo kwenye daftari, hapa ndo tunaandaa kila kitu. Kwa kutokana na last game ambayo tulifungwa, makocha wetu ambao ni wawili ambao ni Coach Caesar na Coach Kobe. They are very good coaches, so wameangalia makosa tuliofanya last time, wameshakaa chini, tushakalishwa chini, tushaonyeshwa hata ile video ambayo you guys recorded it, tumeangalia na tumeangalia wapi pa kurekebisha.
Ni kipi ambacho mlikibaini katika mchezo wa mwisho ambao mlipoteza, ambao ni makosa ambayo mliyafanya?
Unasema?
Nasema ni makosa gani ambayo mliyabaini na mnayafanyia kazi?
Last time tulikuwa tunashinda ku execute na nahisi kwenda kuchukua rebounds. Rebounds sana tulikuwa tuchukui, na afu tulikuwa hatuingii sana, wale jamaa walikuwa hatuwapaki sana fouls, sisi tulikuwa tunacheza tu, tulikuwa tuna shoot sana. So sasa hivi tutaangalia jinsi gani ya kusolve hiyo issue ambayo ilituletea shida last time.
Wapinzani wenu mmewasoma tayari?
Yes sir, tushasoma. Wale wanajulikana, yani ni timu moja kubwa, ipo kwenye ligi muda mrefu sana. So Kurasini sio timu ambayo imeanza si jana kama sisi. Sisi ni timu mpya kabisa. Imeundwa na wachezaji wetu wengi wao ni wapya, hawajawahi hata kucheza hata ligi. So let's see how it's going to be.
Pressure iko vipi miongoni mwa wachezaji wenu kuelekea katika mchezo huo? Maana ni mchezo mmoja tu wa knockout.
Pressure ni kubwa. I can't lie, pressure ni kubwa cause the fact kwamba game ni moja, hamna sehemu ya kujirekebisha, yani upewe ukumbi wa kujirekebisha, ukipigwa unaondoka. So pressure lazima iwe kubwa, that's why tunajiandaa vizuri.
Mmesema mnafanya mazoezi kwa muda gani pengine ratiba ya mazoezi?
Ratiba ya mazoezi hapo huwa tunaanzaga saa 12 mpaka saa 4 usiku. Kwa mostly kama masaa 5 hivi kwa siku.
Na mmenieleza kwamba sasa mnafanya mazoezi ya nguvu sana.
Yeah, mazoezi kuanzia last week mazoezi yamekuwa ni ya nguvu sana. Sijajua this week kocha wetu amepanga nini, lakini last week ilikuwa ni sehemu ya kutafuta pumzi sana, kutengeneza mwili kwa ajili ya hiyo game. Hiyo game itakuwa ni ngumu, kwa hiyo lazima tujiandae mentally na physically.
Hali na morali ya wachezaji wako iko vipi pengine?
Wachezaji kama unavyoona hapo walivyo, morale ni kubwa sana I said. Yani expectations ambazo people expected from us zilikuwa ni ndogo sana. Watu walivyotuona tulivyoingiza kwenye ligi, team kwenye ligi, watu walihisi kwamba sisi we just there to have fun, lakini sisi we came there to play. So results wanaziona sasa hivi tulipo, tupo tumeingia playoff na we expected to go mpaka final. So liwalo huko mbele litakuwepo, tutaliona wenyewe.
Pengine kuna nyota yoyote pengine kapata majeraha kwenye uwanja wa mazoezi, pengine katika mchezo unaokuja hata kuwepo, ambayo ni muhimu
Si timu yetu wote tuko fit, I say hamna jeraha ya mtu yoyote, kuanzia ma coaches mpaka wachezaji wetu wote wapo available.
cha kuzungumza na mashabiki na wapenzi wa Mbezi Beach?
Tunawaomba sana, kwanza tunawashukuru tulioanza nao huko nyuma kuanzia game ya kwanza, tunawashukuru ambao walikuja hapa katikati wakatujoin, na tunategemea hiyo siku ya playoff tutapata mashabiki wengine kwa sababu we are planning to make it be a very good game. Tutawafurahisha mashabiki wetu, tutawapa kitu ambacho walikuwa wanakitegemea.
Mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana.
Asante sana.